Wewe. Mara nyingi shida yasumbua moyo wangu, mwanadamu huogopa na kunung'unika juu ya nini Mungu ameniacha, lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Inua Osena Yesu, osena Ulwanda.
Yesu ulangamba. Amba amba. Yesu ulanganga amba. Amba. Halo.
Amba musafina amba.
Musafina. Osena Yesu, osena ushi.
Osena Yesu, osena Ulwanda.
Osena Yesu, osena ushi.
Osena Yesu, osena Ulwanda.
Tunahangaisha wengine. Panda wewe, panda. Twende. Si Waluhya wafanye hivyo. Waluhya wafanye hivyo. Kidogo tu. Panda kidogo. Waluhya wewe. Wewe. Ikulube bagale. Ikulube bagale. Wewe.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haya, wapi Waluhya ndani ya nyumba? Wapi Waluhya? Haya, wapi shangwe ya Wajaluo? Na ya Wakamba iko wapi? Haya, wapi shangwe ya Wakristo waliokombolewa? Waliompokea Kristo Yesu. Haleluya. Amen. Hiyo ya mwisho ni ya muhimu sana, ya kwamba sasa tena mimi tena leo hii kuitu Mjaluo, ya kwamba ukikutana na mimi usiniite.
Mjaluo bwana, utakuwa unanitusi. Mimi niite Mkristo kwa sababu nimeokolewa kwa damu. Haleluya. Unajua Kristo Yesu hana mipaka, hana kabila. Mimi sio Mjaluo tena bwana. Mimi ni Mkristo, nimekombolewa kwa damu. Wewe ukibaki hapo na ujaluo wako, ubaki huko nyuma na mawe kwa mikono. Hey, utapokea maajabu haya ya dunia. Haleluya. Wacha niseme hivi. Wapendwa, tunajipata kwenye mtandao wa YouTube, YouTube channel na Facebook. Tunajipata pale ndani kama Believe and Obey the Only True God. Ukisearch mahali popote ulipo, bora uwe na bundles ama na wifi network, utapata mahubiri haya, uimbaji hizi na kila kitu ambacho tunafanya kiungu kama kikundi. Haleluya. Ukienda Facebook, search Believe Obey, Believe Obey, pale pia utatupata na ile kazi yote ambayo Bwana anatenda kupitia vyombo vyake. Haleluya. Ninapoongea hivyo, nataka ndugu yetu Joshua amepeleka pale simu na amepeana ile kitu ambacho ako nacho, kwa sababu mimi sina muda tena. Mimi ni yule hatari hata kuliko timekeeper. Haleluya. Mimi ninatumia masaa kamili. Kwa hivyo nataka apeane pale. Ninajua kuna kitu ambacho ako nacho kizuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Hii injili inahubiriwa kupitia nyimbo na kupitia neno. Amen. Bwana anapozungumza nasi kupitia neno, nasi pia tunampatia sifa kupitia nyimbo za kuabudu na kusifu. Karibu mtumishi wa Mungu.